Kufurahia. Alikuwa sokoni, akasikia leo kuna mke, akaanza kufurahi. Ndio maana uko hapa, sababu ulifurahia. Hizo kelele ni za sijui niziite namna gani. Pigia Yesu kelele nzuri yenye nguvu. Haleluya. Mimi nashukuru sana Baba Askofu kunialika mbele ya taifa hili ambalo tutaingia nalo mbinguni, ndugu zanguni ambao tutaingia nao mbinguni. Na nilikutana na Baba Askofu Taveta na ilikuwa mkutano mkubwa sana. Alihubiri kabisa, akahubiri. Yaani unasikia katu ile upendo inatokea tu, unampenda mtu. Bwana asifiwe sana. Na miujiza ya Bwana ilifanyika, na nikapata kibali machoni pake, na hicho kibali kimenileta hapa. Bwana asifiwe sana. Hauhitaji watu wakutetee, fanya Mungu akutetee. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa na marafiki wengi, lakini hawawezi kukutetea kama Yesu ajabu. So unahitaji Yesu akutetee, Yesu muonekano wako, Yesu aingilie kati. Bwana asifiwe sana. So nashukuru sana Baba Askofu kunipatia nafasi, na ninaona mahali hapa ni chemchemi ya uponyaji na ufungulivu. Na nilichogundua hapa ni kikubwa sana, sababu watu wanajiconnect sana na madhabahu. Na ukijiconnect na madhabahu, na kuhakikishia shetani hawezi kukuchezea. Bwana asifiwe. Kitu ambacho ninajua mtu wewe mwenyewe kwanza ni madhabahu. Na hivi Mungu amekufanya madhabahu, amekujengea ingine madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. So shetani hawezi cheza na wewe, sababu anajua kuna madhabahu ambayo iko kinyume ya madhabahu yake. That's why nikiona watu wanakimbia madhabahu nasema hawa watu wamejua siri. Kama shetani hakutumaliza akatukata mkono, ni kwa sababu madhabahu ilitutetea. Bwana asifiwe sana. Na ninajua kuna mtu ambaye alikuwa wamempangia asione mwaka mpya, lakini kwa sababu ya nguvu za madhabahu hata adui ameanza kushangaa. Kuna wengine wetu haikutakikana hata uone mwezi wa 12, lakini madhabahu imekufanya unaona mwezi wa 12. So inua mikono, sema asante Yesu. Namshukuru sana kukuona, nimefurahi sana. Mama zanguni shikamoni, baba zanguni shikamoni. Nashukuru kuona ndugu zangu, ndugu yangu tunaenda Kanani. Tumsifu ndugu yangu mwingine Smart Boy, my brother Masanja na waimbaji wengine wote, makomando wa Yesu ambao mmehudumia hapa, I salute you. Bwana asifiwe sana. Nikiona wenzangu waimbaji nasikia kufurahi, manake kuna kitu napataga. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu wananifunza, kuna kitu nafurahia. So nikiwa na wao najifunza mengi. Sasa nikiwaona hawa makomando wa Yesu najifunza kusonga mbele. Wacha nikwambie kitu ambacho kinatuua tu kikubwa ama kinaweza kikakuzuilia ni tabia. Manake Mungu yuko ndani mwako already. Lakini tabia, angalia jirani yako, shida yako ni tabia, tabia yako tu. Ukigundua tabia yako, mbona Mungu ataenda na wewe mbali? Wengine wetu tabia ndio zimetuharibia tu, lakini Mungu yuko na sisi. Namgonga mtu hapo. Yaani Mungu anataka kwenda na wewe mbali sana. Anataka kukufanya taifa kubwa, kama vile Mungu alivyoniambia Solomon, ukimsamea aliyekukosea na kufanya taifa kubwa. Lakini hatabi na zingine tumezizingatia kabisa. Jo, unakuja kutana ni kama tunaogelea kwa swimming, tunajifanya tunakuwa kama wana wa Israeli, tunazunguka kama mahali tunafikiria tunasonga.
Kumbe tunazunguruka mahali kwa sababu ya nini? Angalia jirani yako, tabia tu. Ukiachana na kale katabia tu, umeenda mbali. So pigie Yesu makofi. Nimeoa mke wa kike. Mke wa kike. Najua siku hizi mambo ni mengi eh? Mimi Bwana amenisaidia, nimeoa mke wa kike. Ama nimeongea Kiswahili kingine. Mke wa kike. Na tumejaliwa neema ya vijana watatu. Kijana wa kwanza anaitwa Shaddai, wa pili anaitwa Prosper, wa tatu anaitwa Hari. Bwana asifiwe sana. So Bwana ametusaidia, amenipea mke mrembo, mrembo duniani, mrembo kwangu, sio kwako. Ni mrembo kwako. Sina wao kwako ni mrembo kwako. So na mimi nimejaliwa neema. Na ukimwona kweli utasema tu wow. Unajua mwanamke mwenye hata wenzake wanamke kwa unasema wow. Ah, Mungu anapeanaga jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. So nafikiria kwangu kujitambulisha hiyo inatosha. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Haleluya. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba. Oh, Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake Bwana. Akiongea Yesu aongea, akikuahidia kitu Baba ameahidi, atatenda kwa wakati wake. Ninamuita Bwana wangu, ninamuita mfalme wa amani Bwana. Ndiyo maana mimi ninaimba kwa sababu ya ni uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani? Oh, mfalme wa amani, oh. Wewe ni mwema, inua mikono, mfalme wa amani. Wewe ni mwema, tunaimba mfalme wa amani. Ah, wewe ni mwema, wewe ni mwema mwana wa Ukikuwa mwenye haki, Mungu hawezi kuacha, na Mungu atakumbuka na uzao wako. Vitukuu na vitukuu lazima wataishi kwenye mkono wa Mungu. Inua mikono, sema Yesu nikumbuke. Sijui kama wimbo uko tayari wa mchungaji jamani. Tuanzie vizuri basi. Oh yes. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Tuanzie vizuri, anza wimbo vizuri.